Hapa duniani kuna watu watano ambao wanaweza wakakulaani na ukalaanika na maisha yako yakaharibika kabisa. Na mtu wa kwanza ambaye anaweza akakulaani ni wewe mwenyewe, na kwa ulimi wako mwenyewe unaweza ukajilaani na ukaharibu maisha yako, kwa sababu ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina nguvu kubwa sana. Ulimi ndio unaoanzishaga vita duniani, ulimi ndio unaoanzishaga kila kitu kibaya katika hii dunia. Na watu wanne waliobakia nitakaowataja, laana zao switch yake huwa ni wewe. Na mtu wa pili ni yule mtu ambaye umemharibia maisha yake kwa makusudi na kwa faida zako wewe mwenyewe. Huyu mtu akimlilia Mungu, Mungu huwa anamsikiliza na anashusha kile ambacho anakililia. Na mtu wa tatu ambaye anaweza kukupa laana kubwa sana hapa duniani ni mama au baba. Laana ya wazazi. Wazazi kama hautatenda sawasawa, ukawaliza, ukawatoa machozi na wakakasirika na wakaamua kukupa laana, itakupata. Hakuna utakapoweza kujificha laana hiyo isikupate. Na mtu wa nne ambaye anaweza kukupa laana na ikakupata ni mtoto.